Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishu TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, hasa katika vichwa vya habari vigonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo. Taarifa zilizogonga vichwa katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo siku ya Jumatatu Septemba 18 mwaka 2023. Gazeti la kwanza mbele yako ni gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu kurasa mbele katika gazeti la Mwananchi linasema kwamba vinara wa uhalifu waikwepa sheria, yumo kinara wa usafirishaji twiga kwenda Katari aliyehukumiwa kifungo miaka 15 jela, wengine wasakwa kwa mauaji Moshi baada ya kutoroka yumo. Je, kwa undani wa taarifa hii jipatie gazeti lako la Mwananchi habari hii uweze kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi ni Samia kemea kuwachezea ngoma wasichana wadogo. Je, ni kwa nini? Habari hii unaweza kuisoma ndani ya ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Mahakama Afrika yaamuru adhabu ya viboko ifutwe. Habari hii unaweza kuisoma kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Mwananchi ndani ya ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi ni mchuano mkali pazia likifungwa, TPA itangaza zabuni ujenzi wa bandari mbili. Habari hii unaweza kusoma ndani ya ukurasa wa tano ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine, gazeti lingine ni gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Habari kuu ukurasa wa mbele unasema kwamba watu watano wafa ajali ya gari za kifusi. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la jipatie nakala yako gazeti la Habari Leo kuweza kusoma ndani ya kwa undani zaidi taarifa hii. Habari nyingine kurasa mbele ni Samia kemea viongozi watawala, asema hatavumilia kero zikipelekwa Ikulu, agiza CCM isimamie watendaji ya kero, halmashauri kuitegemea serikali kuu, anza ziara Lindi kwa ahadi tatu. Serikali yaanza kudhibiti ongezeko la bei za bidhaa. Habari hizo za kusoma kwa undani zaidi na gazeti la Habari Leo ukurasa wa 17. TAMISEMI sio sahihi kupeleka kero ndogo kwa rais. Habari hiyo za kusoma kwa ndani ya ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Ujenzi bandari ya uvuvi kutoa ajira 300,000 kwa vijana. Habari hiyo za kusoma kwa undani zaidi na gazeti la Habari Leo ndani ya ukurasa wa 20. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kuu kurasa mbele ni kero kuibua zatua Ikulu. Rais Samia ashtukia viongozi, aonya mila zinazochezea mimba za utotoni. Habari hizo kusoma kwa ndani zaidi na gazeti la Nipashe ndani ya ukurasa wa pili. Ripoti ya uchunguzi vikundi hewa vilivyoishtua serikali ulaji wa mabilioni. Habari hizo kusoma ndani ya ukurasa ndani ya gazeti la Nipashe. Bilioni 1 zatengwa ufadhili wanafunzi wa vyuo vikuu. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la Nipashe ndani ya ukurasa wa 10. Adaiwa kumuua hawara wa binti yake kwa sumu. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la Nipashe ndani ya ukurasa wa 11. Ida Fountain Gate ikamua Future FC shirikisho, wawili wafa mgodini wakichimba dhahabu. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndani ya ukurasa wa 24. Simba na Yanga Sports Club kafu haijaisha mpaka iishe. Habari hii unaweza kusoma ndani zaidi ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndani ya ukurasa wa 24. Gazeti ni gazeti la Majira, habari kuu ukurasa mbele ni Rais Samia azidi kuwabana viongozi ni kupitia ziara yake mkoani Mtwara, wananchi wakunwa na uamuzi wake wa kuruhusu korosho kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Habari hizo kusoma ndani ya ukurasa wa 4 na gazeti la Majira. Mwanaume adaiwa kuua hawara wa binti yake. Habari hizo kusoma kwa ndani zaidi na gazeti la Majira ndani ya ukurasa wa 3. Mbunge afikisha kilio cha wananchi kwa Rais Samia. Habari hizo kusoma kwa ndani zaidi na gazeti la Majira ndani ya ukurasa wa 4. Kufulila hakuna kichwa kwa trilioni 1 Dar es Salaam. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la Majira ndani ya ukurasa wa 4. Wagonjwa kutoka nje wafurahia huduma za matibabu JKCU. Watu 14 wafariki katika ajali ya ndege huko Brazil. Habari hizo kusoma ndani ya gazeti la Majira ndani ya ukurasa wa 19. Wanadaiwa wahamiaji haramu wafa ajalini. Habari hizo kusoma ndani zaidi ya gazeti la Majira.
Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli daima, habari kuu picha kurasa mbele ni haijapata kutokea Rais Samia ahutubia mikutano mitatu ya hadhara kwa siku moja, amaliza ziara yake mkoani Mtwara na kuwasili Lindi. Habari hizo kusoma kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima ndani ya ukurasa wa pili. Singida ya ng'ara shirikisho benki AFDB kufadhili miradi nchini kwa dola bilioni 3.05. Habari hizo kusoma ndani ya ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Chatanda ataka usimamizi wa miradi Maswa wa chechuzi wafukwe kubanwa Zanzibar. Dendego atangaza mafanikio ya kiuchumi. Kwa undani wa taarifa zote hizi jipatie gazeti lako la Uhuru kweli daima kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Gazeti ni gazeti la Machinga, habari kuu inasema kwamba acheni kuwanyonya wakulima. Rais Samia asema viongozi wamekuwa wakiwataka fedha za mauzo ya mazao na kuziweka kwenye mifuko ambayo haipo kisheria. Habari hizo kusoma na gazeti la Machinga ndani ya ukurasa wa tatu. Ruangwa wampokea kwa bashasha Rais Samia, Ulega aje na suluhu bei juu ya nyama Mtwara. Habari hizo kusoma ndani ya ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Machinga. Habari kuu, habari nyingine ni Innocent Bashungwa wilaya ya Mtwara kuunganishwa kwa lami kuhakikisha usafirishaji wa mazao. NHIF yatoa ufafanuzi toto afya, wazazi wa malezi wahamasishwa. Kwa undani taarifa zote hizi patikana nakala yako ya gazeti la Machinga sauti ya nyingi kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Gazeti lingine la mwisho ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu picha ukurasa mbele ni historia kuandikwa, wacheni waje tu, haijawahi kutokea Afrika, makocha wafunguka, rekodi za ibeba Simba Chama gumzo, Dickson Job Musonda watema cheche, Yanga yageukia Namungo FC. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ligi kuu Zanzibar leo ni Ngome FC dhidi ya Malindi saa 10 kamili jioni. Lakini habari nyingine ni jicho la mwewe, Yanga Sports Club ilivyotokea Kigali kwa ruhusa ya Paul Kagame. Ronaldo aliamsha dabo aivutia kasi Singida. Pamba Jiji yapewa maujanja. Habari hizi zote jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Hizo ni taarifa mbalimbali za gonga vichwa katika magazeti ya asubuhi ya leo Septemba 18, Septemba 18 siku ya Jumatatu mwaka 2023. Mlio na michezo wako leo hata Super Finazo kunita ripota Mashishi TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok napatikana moja moja la official Motra Msamaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kama Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.